Tutafanyaje ndo tuweze kunani bana? Eh?
Wacha tukicha tukunywe alafu tufikirie. Kwa sababu huwezi fikiria na njaa.
Hii kesi inaniuma kichwa. Unajua sijai kuwa kwa kesi kama hii.
Okay, sasa tumepatikana.
Sijai kuwa.
Karibu.
Na asante. Sijai kuwa.
Brian, unasemaje? Long time. Umesema una bibi?
Na mimi sina.
Unatafuta?
Sahi kwa hii ngori siwezi fikiria kutafuta.
Watu walikuwa wanatafuta.
Mpaka nimalizie kazi nafanya, then nitafute.
Tosha. Asante.
By then nilikuwa sijakunywa chai, so tutakunywa pamoja. Tumepatana nje nikienda chai, si ndio? Yeah. Huku kwetu ni kujipimia.
Haina shida, haina shida. Tutajishughulikia.
Chai wakati ile.
Sikukunywa kama kuna haraka njaa.
Mtu anajipimia, nimesema mtu anajipimia, lakini Brian nikupimia. Sasa nikupimia sikae nika sikutaki kwangu.
Asante.
By the way, kwanza wengi hapa nasikia tu ukitaja huyu rafiki yangu ukitaja ngori. Kule ni serious aje?
Nitakuelezea tu, nitakuelezea. Cause for now,
Unapenda sukari?
Eka tu, eka tu.
Chekani. Hey.
Mtu nakunywa napenda sukari, kama napenda sukari.
Ujiweke
Unapenda kitu yenye anapenda?
Unadai sukari?
Ah, imetosha, asante. Asante.
Good. Subiri tu. Huo ni michezo yangu. Mimi nilikuwa nakuangalia sana.
So di, hapa mahali tuko sisi tuko kwa ngori. Labda umetuingiza hapa na hujui.
Ndio najua tu naweza kusaidia duku ni ngori gani? Ngori gani?
Wallahi utaweza nisaidia? Hii nayo huwezi wallahi di. Hii huwezi.
Ilikuwa ngori ya nini?
Okay, unajua Kakamega?
Yeah, naisikianga.
Hizo side za humu.
Ilikuwa Kakamega, Kimilili.
Wewe unajua Kakamega side za humu huko?
Yeah.
Unajua Kimilili? Side za Bungoma.
Bungoma.
I think nakumbuka.
So, sisi tunafanya kazi ya kusaidia watu na sisi tuliangalia kazi, hatukuwa na kazi.
Watu yaswa.
Sasa kuna time kwanza, acha nikwambie, kuna time tulikuwa tunakutana na mitume. Sasa mitume akatupatianga mission tusaidie watu, unaona? So,
Mitume.
Do you know, unajua meaning ya mitume? Yaani mitume, I think unajua mitume.
Kuna mitume mingi siku hizi.
Lazima tuna nini story ya ngori.
Kuna mitume. So kwenda Kimilili, simu yako inapiga. So ushiki simu.
Sina kusikiliza.
So tukienda tukiwa Kimilili, wali nini, kuna tulipewanga DCI Kimilili, tuende na hii mission. So DCI in the process ya mission hakukuwa na nguvu, unaona. So in the process akauawa, walimuua. So sisi hatukwenda kuripoti, hiyo ndio makosa tulifanya. Hatukwenda kusema police station tumepoteza DCI. Sasa ikaonekana ni sisi tumemuua, unaona. Sasa in the process tukatoroka tukaenda Bungoma, tukaenda nini Kakamega. Kuna mahali Kakamega panaitwa Khwisero. Unajua Khwisero? So unajua mahali ng'ombe huwa zinapigana. So kwenda huko tukaenda huko tukafanya mission yetu, tukatoka huko tukamaliza, tukaenda Kaimosi. Tukafanya mission ya Kaimosi tukamaliza. So kurudi huku Nairobi, huko umetuma ma DCI. Sasa ni wengi wanatutafuta. Acha wanatuona hapa. Kwa maana sasa hii anytime unaweza bambwa anytime.
Sababu hadi juzi ukiangalia kwa mgongo niko na alama tumetandikwa na ma DCI.
Kai, uko sawa?
Niko sawa, unaweza shika usikie, but ni vibaya, wewe ni bibi ya mtu. So tulipigwa juzi. Wallahi hadi ukiangalia nilikuwa natoka tu damu. The following day tulilala nje. Mimi nilala na vest.
Ndio maana hapo kuna alama, so
Nilala na vest. Huyu alala bila t-shirt. Alala kwa mtaro. So kukaa tukaenda tukaiba hizi manguo unaona kwa nyumba. Tuko na tembe tembe, but thank God tukakupata. But thank you kwa kutukaribisha.
you are welcome.
I think umepata kwa nini tuko hapa.
Brian, karibu mkate.
Okay, thank you.
Ndio maana nakunywa hivi.
Wallahi tuko njaa.
Kwani nakunywa vibaya?
Azim. Unaongeaje? Oh, Breko. Kwamba kwa changi chakula nusu kama unamaliza maliza. So umesema una mtu, si ndio? Na niulize, umesema unasaidianga watoto. Watoto wa gani?
Labda unajua watu nikwambie, na saa hii maisha watu wanaishi. Hadi wewe unaweza pata mtoto na bwana yako, unaona? Mtoto anaweza potea any time. Kuna kikosi naiba watoto wanaenda na wanafanya vitu ajabu, maybe wanawachinja, wanang'oa figo nini. Unaona? Sasa sisi tukaingia kwa process ya kuwasaidia.
Huko Nairobi nasikianga watoto wakipotea, lakini sijasikia kuchinja. Kuchinja? Maybe ni hizo side zenye ulikuwa. Kuchinja.
Si ndio unapata mtoto anachinjwa ama anang'olewa figo sehemu za siri, anaenda anauza.
Oh.
Watu sana struggle kutafuta do.
Hizo na chingi tuko zinakuanga really?
Kai, unaona ni jokes.
Unajua siku hizi nakanga tu kwangu peke yangu, so mara mingi ni TV tunawatchingi. Mimi sijui kuna kwanga na kwanga serious hivyo.
Wallahi ni serious.
Basi thank God sina mtoto bado. Guy.
But ukipata mtoto, mprotect. Hakikisha ako sawa. Kwa saa hiyo watu wana struggle kutafuta do.
Ya, do ya.
Kaa chini.
Watu wote naongea. Naongea huko bana, ama ni polisi anatafuta.
Nilikwambia ukiwa kwangu tulia. Mara fulani sasa kuna kuchungulia chungulia nje.
Bado sijafungua pasia.
Ndio maana ni Rayos, ambia rafiki yako atulie.
Relax. Sawa.
Nimerelax, naona kuna kesi.
We relax. Sasa si ndio tuko kwa kesi, but sasa at least pata chai, kama ni kuenda tuende, but relax.
Amko mnalala?
Tutalala. Naongea na huyu kwa sababu naona ako na wasiwasi.
Ndio kwa sababu alala kwa mtaro.
Maybe ni mgonjwa. Wewe ni mgonjwa.
Ko sawa.
Na uko na bibi?
Sina.
Kweli nyote wote hamna bibi? Na nini ilifanya basi msaidie watoto kama nyinyi hamna bibi na watoto?
Kwani ni mbaya kutokuwa na bibi? Hakuna.
Unatafuta?
Yaani mimi naangalia angalia, sijui kuna watu wanapiga huko, sijui nini.
Relax.
Ni plot.
Tumusikize at least tukunywe chai tuone wenye kutakuwa. Unaona?
Nakusikiza.
Bro, ulisema tumeumia. Unasikia uchungu?
Acha.
Si, nilikuwa naangalia kama unasikia uchungu. Usikia uchungu?
Nasikia uchungu. Sawa.
Ulilosi?
Sasa usigani.
Naweza enda kwa chemist nikufungie. Umeumia sana, naweza ona.
Sure, unaweza. Acha nikufungulie. Sio angalia ni hapo. Acha usishike. Think umeona.
So, hujaumia sana. Na rafiki yako?
Hadi anaumia. Baada ya kunia alama, peleka alama moja moja.
Baadhi tulipigwa na ma DCI mbaya sana.
So, lakini bro uko sawa, si ndio?
Kwa best.
Kwa hivyo alikupiga vibaya.
Hapo. But thank you, thank you once more kwa chai.
Ulipatana wapi na mtu?
Kai. Huyu ni best yangu tu.
Sasa mimi rafiki yangu. Brian, lakini ilikuwa siku mingi.
Ndio chai. Kaa hapo, kaa hapo.
Nilikuwa nafikiria nataka kunipiga.
Mama, kaa hapo, kaa hapo.
Excuse me, uko kwa nyumba yangu na unaongea hivyo?
Nimekaa, sina ubaya.
Oh, nilikuwa naangalia kama umeumia.
Sikia, huyu ni best yangu. Relax.
Yeah, best mabest wanaangalianga mtu akiwa ameumia.
What about bwanaka akitupata?
Si nilikuwa naangalia kama umeumia.
Nimekuonyesha. Relax.
Kai. Umeumia.
Sawa.
Hausikii uchungu?
Sikia, niko sawa. Sote tukunywe chai basi.
Mtu anaweza jisaidia wapi?
Oh. Enda siku upige kona.
Hivi.
Utaona tu. Usiende ukiangalia angalia hivyo majirani yangu sitakuwa ni shughuli. Usiniambukize kushukushukiwa hapa.
Eh?
Nimesema kupiga kona tu. Brian, usiumie.
Ndi. Sikia. Hivi tunafanya si right. Sikia. Hivi tunafanya si right. Bwanako anaweza tupata anytime ama best yangu agundue.
Agundue nini?
Sikia, mimi nakujua. Hivi tunafanya si right. Wacha tu naye. Sawa.
Nilikuwa naangalia tu kama umeumia.
Najua. Mimi najua nakujua.
Si mimi ni rafiki yako.
Acha kujifanya sawa ni rafiki yangu, nakujua. Unaona?
Unanijua nini?
Nakujua di. So bwanako anaweza tupata ama best yangu agundue. Sasa tuko kwa ngori. Mimi nadhani watu watanichukuliaje?
Si ndio maana nilikuwa naangalia kama umeumia. Naangalia tu kama umeumia. TV ni nini? Mbona usiende usi?
Sasa usidoa hadi doa hakuna. But sawa, acha tukunywe chai.
Naweza kubandage. Unasikia uchungu sana?
Acha hizo di. Unajua, acha hizo, tukunywe chai basi. Hii uchungu itapoa tu. Sawa.
Unasikia sawa.
Thank you.
Tunapiga kelele huko nje.
Nimekuona.
Sasa wako hapa. Wanapiga story.
Hakikisha ukienda unaweka kofia kwa kichwa, sawa. Kula mkate, kula mkate tena.
Kule mnaenda.
Sisi tuko hapa, tuende mahali.
Oh.
Kula mkate mama. Ni ukunywe di.
Nakunywa. Lakini lazima kwanza ukunywe. Sio ndio mgonjwa.
Kai, mimi sikuoni ukikunywa wala.
Nangoja ipoe. Sawa.
Sawa.
Unadai mkate ingine?
Niko sawa. Si kula mkate mama.
Sasa nimuuliza, mimi sitaki.
Oh, unaweza kula.
Ah ah, niko sawa. Nimeshiba, asante. Mbaki chai.
Brian, kuna achana na yeye. Hmm?
Bwanaka haizi rudi. Anarudi saa ngapi?
Unauliza bwanangu?
Mm.
Mbona unamuulizia?
Anauliza tu. Sina ubaya.
Oh. Oh, Brian unadai kujua kama anarudi.
But naweza taka kujua anarudi saa ngapi?
Yeah. Inalingana hiyo siku kama
Ulisema anakuja saa ngapi?
wanakujanga jioni kwa sababu kazi anafanya ni wa ofisi.
Office. It's alright.
Mbona umeulizia?
Ah, nauliza tu kwa sababu na venye ulimuuliza alikubali.
Acha ni stretch kiasi.
Oh.
Bora uweke kofia kwa kichwa wallahi.
Sionekane.
Kufa ni kitu ya mara moja man. Ama msaidie kisu.
Kisi ya?
Kisu.
Ya nini?
Unaweza nisaidia kisu.
Ya nini?
Ama acha tu.
Unataka kudunga majirani wangu?
Acha tu, acha na acha na.
Ah, hizo wengine.
Rafiki yako ni uoga. Lakini yako siku mingi.
Ndi, unajua nakujua.
So unanijuaje?
Sikia. Najua nini unataka. Na mbona umetukaribisha hapa kwako? Sema tu.
Si kwa sababu wewe ni rafiki yangu.
Rafiki yako?
Mm.
Okay.
Lakini bro, si unajua tu.
Ndio najua, ndio kwa maana nimekuuliza kwa nini umetukaribisha hapa kwako.
Si kwa sababu nakutaka.
Unataka. What about nikikataa?
Bro, unajua bwanangu anaweza kufukuza kwake nikimwambia. Trust me.
Basi usimwambie.
So kama sitamwambia, na wewe utafanya nini? Unanihonga?
Hello. Nini inaendelea hapa, baby girl?
Bibi, umerudia nini?
I know, nini inaendelea hapo?
Sio kitu nafikiria.
No, like your contact.
Hiyo contact ni kuumia, alisema alianguka akichuna maembe.
Eh? Hey, bro.
Akichuna maembe.